Sawa.
Sasa
Okay, kwanza inakuwaje? How do you feel leo kutambulisha msanii wa kwanza wa kike kwenye lebo yako?
I feel blessed and namshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema Bay kwamba ni msanii wa kike wa kwanza kutambulishwa na Konde Music Worldwide, lakini pia ni so talented, lakini pia napenda jinsi anavyojiamini na kujikubali. Licha ya kasoro ambayo Mwenyezi Mungu amempa kwa makusudi, lakini haikufanya akakata tamaa. Na ni kati ya vitu ambavyo vimeniinspire mimi kusema kwamba kabisa kwamba kama huyu dada mtoto wa kike anajiamini hivi, ukimpa nafasi kwenye Konde Music Worldwide akafanikiwa, means kwamba ataenda kuwa inspire vijana wengi au watu wengi mtaani ambao wanakaribia kukata tamaa. So hiyo ni kitu ambacho nahisi kitu ambacho imeniinspire sana mimi na kuona kabisa kwamba okay, miss management yako kwamba tumsaini huyu dada tatizo lake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatumika na akaenda kuinspire watu wengi sana milele na milele, vizazi vingi na vingi. Kwa na mtu alikuwa na matatizo haya, lakini Panango Rebel inaitwa Konde Music Worldwide ikamwamini ikampa nafasi, so imeniinspire sana. So I'm so happy tonight to be here celebrating the queen. Yeah,
Designer outfit yetu ya leo bwana.
yeah,
How you babe?
Of course Baby ndo alitoa idea, lakini kuna JM Correction ndo
Sawa sawa. I hope to see you inside huko ndani to turn up au sio? Sawa sawa. Bwana, thank you very much. How ni Harmonize pamoja na Kajala ameweza kufika kwenye red carpet. Bwana, thank you.
Yeah.
Hongera kwa mzee wangu, hongera kwanza.
Alhamdulillah.
Yes, unauzungumziaje usiku wa leo?
Kiukweli ni usiku ambao umenifanya kama kijana wa Kitanzania niamini kabisa kwamba ukiamini katika Mungu na kutokata tamaa inawezekana, kwa sababu leo tunamkaribisha msanii ambaye kwa maono yangu au kwa vision ya watu wote wa Konde Gang wanaamini kuwa anaenda kuwa msanii mkubwa kwa sababu ana kipaji kikubwa sana, lakini pia licha ya kipaji tu ni mtu ambaye ana confidence, anajiamini licha ya matatizo ambayo Mwenyezi Mungu au kasoro ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kwa makusudi yake, kwa sababu Mungu ndo anapanga kila kitu, lakini pia amekuwa amekiamka kila siku kimbilia ndoto zake. Kwa sababu mimi nilikutana naye tu kama bahati mbaya kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa natafuta mtu wa kufanya naye ngoma. Kama unavyojua na mahusiano mazuri na wasanii wengi wa Afrika na Tanzania nyumbani na vitu kama hivyo, so nilikuwa natafuta mwanamke wa kufanya naye ngoma, so ikajikuta kuna mtu kanitag account ya Anjela, nikaangalia jinsi anavyofanya, so nikavutiwa naye tukamsign. So naamini kabisa leo hii nimetimiza ndoto za mama yangu mzazi ambaye ni mtoto wa kike wa kimaskini kabisa ambaye amezaliwa mkoani huko Mahuta huko Mtwara. So ninapokuwa na msichana kwenye record label yangu inanifariji sana, lakini pia sio tu msichana, ni msichana pia mwenye ulemavu, lakini ana kipaji kikubwa sana. So kuwa mtu ambaye amehusika katika safari yake inanifanya mimi nijisikie very proud. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, Konde Gang kwa kusikiza mawazo yangu, wakina Jembe ni Jembe, Beauty Mari, manager Mchopa na manager wengine wasanii wote. Lakini pia mke wangu ni shabiki yake mkubwa sana. Mara ya kwanza namsikisha ngoma zake tu akasema anajua kuimba sana, na ngoma ambayo ameachia leo Anjela kama ndio ngoma ambayo tunalala nayo tukiwa tunataka kulala, basi tuna play hiyo, tunalala usingizi. So I'm very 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 proud and I'm so happy for tonight.
Wasanii wengine wa kike wana milango bado ya wazi ya kuja Konde Gang ama ndo huyu huyu kwanza?
Of course, si tunaamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kuwa nacho kutokuwa nacho haiwezi kuwa sababu ya kutokusaidia vijana wenzako ambao wako mtaani. So mimi siwezi kuona kipaji cha mtu yoyote ambaye ana kipaji cha kweli kabisa kinapotea bure. Lazima kwa uwezo wangu mdogo, kwa baraka zangu ndogo ambazo Mwenyezi Mungu amenibariki, lazima basi kama nina mbili basi nitatoa hata moja na nusu, mimi nibaki na nusu, haina noma, lakini hakikisha tu kwamba ana kipaji na kipaji chake kinafika malengo. Umeona? So inshallah kwa majaliwa watakuwepo wengi tu. Yeah.
Sawa, shabiki wa Anjela, lolote kwa Anjela.
Mimi na mafanikio mema. Kwa hiyo akaze, aendelee kufanya nyimbo nzuri kama hii, kama aliyoitoa. Mimi napenda kuisikiza muda wote, basi aendelee kutoa.